Akasema, Bwana mwamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Bwana Yesu abariki andiko.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana akasema, nimeyasikia maumivu yao. Sema amen. Biblia inasema vizuri ya kwamba Mungu amesikia maumivu yetu, yale ambayo tunailia, yale ambayo tumeishi katika mapito mengi. Maandiko yanasema vizuri ya kwamba Mungu amesikia maumivu yetu. Sema amen. Mtu wa Mungu uliye mahali hapa, unapomwangalia Mungu aliponena na Musa, akaangalia ndani ya moyo wake unalia nini? Akaangalia ndani ya moyo wake unaomba nini? Wewe mtu wa Mungu uliye mahali hapa, umetembea kwa miguu zako, umekuja mahali hapa, kuna jambo ambalo unataka Baba akutendee, kuna jambo ambalo unataka Mwenyezi Mungu akufungulie. Maandiko inasema vizuri ya kwamba Mungu anajua maumivu yako, Mungu anajua kile ulicho nacho, Mungu anajua yale unapitia, Mungu anajua yale uzito ulio nayo. Ni wewe kumwachia Mungu akutendee, ni wewe kumwachia Mungu aseme na wewe, ni wewe kumwachia Bwana azungumze na wewe. Usione kwamba Baba hakusikii kilio chako, usione kwamba hayasikii yale ambayo unapitia. Mungu anasikia kilio cha kila mmoja. Yale ambayo mnapitia Baba anayajua, yale ambayo mmekaa ndani yake Baba anajua. Anasema anasikia maumivu yenu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Anasikia maumivu yenu. Haleluya! Ni nini ukae ndani ya kushituka? Nini ukae ndani ya kuwaza? Bali ile kuna mtetezi anayejua, bali ile kuna Mungu aliye juu mbinguni, anajua kilicho cha unayolilia, anajua uchungu ulio nayo, anajua mazito ulio nayo. Kama nikumwambia Bwana, unajua mwenyewe, shughulika sasa katika nyumba yangu, shughulika katika watoto wangu, shughulika, maana unayajua maumivu yangu. Haleluya, haleluya, haleluya! Basi mtumishi wa Mungu alisimama imara, akijua kuna Mungu anayesikia kilio chake, kuna Mungu anayesikia hata ule ambaye una kazi, Mungu anasikia kilio chake. Ule ambaye una mtoto, Baba anasikia kilio. Ule ambaye amekosa kazi, Baba anasikia kilio. Ule hajajenga, Baba anasikia kilio. Ule hana chochote, Baba anasikia kilio chake. Haleluya! Maana anajua dawa yako, anajua dawa yako, maana ni kukutendea. Haleluya! Nyasaye amanyanga makhuba koko. Sema amen. Kandi abolanga uraenda moyo tawe. Sema amen. Unaenda moyo mushibimba. Nyasaye amanya makhuba koko kosi. Yote ambayo unapitia Nyasaye amanya. Khale niba ubula shiosi tawe, Mungu anajua. Anajua kilio chako unayelilia. Anajua unataka nini. Anajua moyo wako unataka nini. Ni wewe kuwa na subira katika Bwana. Ni wewe na subira katika Bwana. Maana anajua maumivu yako. Anajua dawa yako ni nini. Wewe ngoja dozi yako ifike, ili kwamba iondoe magonjwa. Baba anasikia maumivu yako. Haleluya. Tukue tayari katika neno la Mungu. Kama Baba anajua kilio chetu, mimi ni nini mbele yake? Kama Mungu anajua shida ulizo nazo, mimi ni nini mbele yake? Kama Bwana anajua hesabu za nywele zako, mimi ni nini machoni pako? Ni wewe kusimama katika neno la Mungu, ukijua kwamba kilio changu na shida zangu anayejua ni Mungu. Nikimpelekea mwanadamu atanisaidia, lakini Mungu aliye juu mbinguni ataondoa maumivu yangu, ataondoa vilio vyangu, ataondoa umaskini wangu, ataondoa kuchekwa kwangu, ataondoa manung'uniko. Anajua maumivu yangu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Basi Musa alijua ya kwamba Mungu anasikia maumivu yake, jinsi aliwapa watu mioyo migumu, hakukata tamaa. Alijua katika ugumu nilio nao, anayenijua.
Ni Mungu tu. Wewe katika ugumu ulio nayo, anayejua ni Mungu. Mwanadamu ajua unapitia nini, mwanadamu anajua juu unasema nini, lakini anayejua ni Mungu. Anajua maumivu yako, anajua kilio chako, anajua unahitaji nini, anajua unahitaji uponyaji. Yeye ndiye anayejua. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati Mungu anajua shida zetu, ni nini tunastuka? Why are you fear? Me, I cannot fear because I have God and God know everything to me. Hallelujah. Hallelujah. When I am crying, it's only God who knows. Amen. Chochote anachokipitia, anachokijua ni only God. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mwachie Mungu, maana anajua maisha yako, anajua kilio chako, anajua unahitaji nini. Simama miguuni pa Mungu, mwambie Bwana, sitasumbuka, maana unajua haja moyo wangu. Bwana utaniondolea maumivu yanayonifinyilia katika maishani mwangu. Mungu atayatoa. Sema amen. Sema amen. Mungu alimuondolea Musa maumivu aliyokuwa nayo, maana alikuwa na watu wa mioyo migumu, akawa na watu wenye hasira, akawa na watu wenye kukata, akawa ni watu wenye kulia, akawa na watu wenye mvinyo, akawa na watu wenye kutenda mambo mabaya. Mungu akaangalia yale ambayo Musa anapitia, akaangalia uzito aliyokuwa nayo, akamwambia Musa, usilie, mimi ninasema kama Bwana Mungu wako, ninajua maumivu ya moyo wako, ninajua jinsi nitakavyoiondoa. Umekaza mwendo katika shughuli yangu, wamejipe moyo katika imani unayoliona, wamejitia moyo, maana najua maumivu yako, mimi nitayaondoa, mimi nitayaondoa. Basi Mungu akapasua ardhi, akawazikia wale waliokuwa waovu, akawaondolea waliokuwa watesi, akasimama imara. Na hata wewe inawezekana, hata wewe inawezekana kuondolea walio mzigo, kuondolea waliokupiga, kuondolea anayekuua. Bwana atamzika, atakuondolea mtesi. Haleluya, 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 haleluya. Wewe ni uvumilie, umwambie Bwana, mimi niko, mimi sibanduki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angukanga nayo ukiendanga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anguka nayo ukipita. Haleluya. Jinsi tuko, si tunaanguka nayo tukisonga. Halafu sema amen. Anguka nayo. Haleluya. Mwambie mimi siwezei, hii sio ya kwangu. Ya kwangu ni Jehova Jimaita aliye juu mbinguni, anayenijua mimi, anajua maumivu yangu. Mimi nitaanguka nayo nikimkimbilia Bwana. Nitaanguka nayo nikimtumainia Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumpe Bwana maisha yetu yale ambayo ni mazito. Sema amen. Jehova anajua kila kitu. Usikate tamaa na kufadhaika. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa kwanza angelikata tamaa, alikuwa ametoka mbali, ni mtumishi wa Mungu Musa. Sema amen. Akasema mimi sielezi haya, nimefanya yangu yote, nimetekeleza yote, lakini bado alipita tu ndani ya mazito, akapita ndani ya magumu. Lakini Mungu akamwambia Musa, wewe usijali, najua maumivu yako, hata wewe ulio mahali hapa, Mungu anajua maumivu uliyo nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Anajua maumivu uliyo nayo, anajua kile ulicho nayo, anajua shida unayopitia. Wacha Bwana akupiganie, wacha Mungu akupiganie, maana ni mapito ya dunia tu. Mungu atayazika uchungu wote, Mungu atayazika mapito yote, maana utakuwa mshindi machoni pa Bwana. Haleluya, haleluya! Maana unaanguka na shetani, unamwambia shetani ameshindwa. Sema amen. Haleluya. Kaza mwendo. Yesu kwa mahali hapa, kaza mwendo, maana yote ni mapito tu unayapitia na yataisha. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna jambo lililo rahisi hata.